Hujambo na nikukaribishe mtazamaji wa The Hill TV katika kipindi hiki cha siasa za ulimwengu, lakini zaidi tunatazama ambayo yanajiri hasa katika nchi ya Tanzania pamoja na Malawi baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona namna ya kuwasaidia majirani zao Malawi ambao wamekumbwa na janga la kimbunga Freddy kilichosababisha janga la mafuriko kutokana na mvua kubwa ambazo zimenyesha katika nchi hiyo maeneo mbalimbali. Sasa raia nchini humo ambao wamekumbwa na janga hilo la kimbunga Freddy ambacho kimesababisha mafuriko karibia maeneo mengi ya nchi hiyo wameelezea hisia zao kuyashukuru mataifa mbalimbali kwa kujitoa kuwasaidia katika kipindi hiki kigumu kwao. Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yanashiriki na yameshiriki kikamilifu katika kutoa usaidizi wa vyakula pamoja na ndege za uokozi katika nyakati ngumu kwa raia hao wa Malawi kama sehemu ya nchi jirani yake. Hili linatajwa kuwa ni katika kuonyesha utu kwa majirani wanaokumbwa na majanga mbalimbali na ni sehemu ya kujenga diplomasia nzuri kwa mataifa hayo. Hii si mara ya kwanza kwa serikali ya Tanzania kufanya hivyo, kwani mnamo mwezi Machi mwaka 2019 wakati wa kipindi cha aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, Tanzania ilitoa misaada kwa nchi ya Malawi. Hata hivyo si Malawi tu, lakini Tanzania ilitoa misaada ya dawa, chakula na vifaa vya kujihifadhi kwa nchi za Msumbiji na Zimbabwe. Wakati huo nchi zote tatu ukiunganisha na Malawi zikiwa zimeathiriwa na kimbunga kilichofahamika kama Idai ambacho kilisababisha mafuriko yaliyozikumba nchi hizo. Msaada huo ulikabidhiwa kwa mabalozi wa nchi hizo na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wakati huo Profesa Palamagamba Kabudi na waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Kupitia vyombo mbalimbali vya habari nchini Malawi likiwemo gazeti la The Nation, rais wa nchi hiyo Lazarus Chakwera amesema anazishukuru nchi zote ikiwemo Tanzania na mashirika yaliyojitolea kuisaidia Malawi katika kipindi hiki kigumu ambapo wananchi wake wamepoteza mali nyingi kutokana na kimbunga Freddy kilichosababisha mafuriko. Rais Chakwera amesema misaada iliyotolewa na Tanzania na nchi nyingine watahakikisha wanazifikisha katika familia zote ambazo zimeathiriwa katika maeneo ya mijini na vijijini, huku akiendelea kuomba misaada zaidi kwa jumuiya za kimataifa pamoja na mashirika mbalimbali ya ndani na nje ya Malawi. Katika gazeti la Daily Nation la nchini Malawi, shirika teule la huduma za kifedha nchini humo limepeleka msaada wa vyakula na vitu mbalimbali kwa kaya takribani 38 zilizoathiriwa na mafuriko katika eneo la Chifu Mwandamizi Mwirang'ombe wilayani Karonga. Akizungumza katika mahojiano siku ya jana Ijumaa kupitia gazeti hilo la Daily Nation katika shule ya msingi Ngara, kaimu meneja wa huduma za kifedha kanda ya kaskazini Blessings Nyenyezi amesema wakiwa kama taasisi inayofanya kazi wilayani humo wanaona ni wajibu wa kurudisha fedha kwa jamii, lakini pia kama sehemu ya fadhila kuhakikisha watu waliokumbwa na majanga wanakuwa na hali ya kawaida kama walivyokuwa watu wengine. Amesema, tulipopata habari kuhusu janga hili tulikusanya rasilimali kusaidia watu hawa kama sehemu ya wajibu wetu wa kijamii wa shirika, alisema. Aidha, ameipongeza Tanzania na kusema kwamba nchi hiyo jirani imeonyesha uungwana na kusaidia wahanga waliopoteza mali zao kwa wingi, lakini pia hata wale ambao kwa sasa wanakumbwa na janga la njaa na maeneo mengi kutokana na mashamba yao kusombwa na maji. Kupitia gazeti hilo la Daily Nation, wananchi nchini Malawi wameonyesha kuwa na faraja ya kupata misaada kutoka katika nchi marafiki ikiwemo nchi ya Tanzania pamoja na mashirika mbalimbali ya ndani na nje ya nchi hiyo. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya wananchi wa kijiji cha Ngara, Brigeti Mchawi, amesema hali ni mbaya kutokana na mafuriko hayo kuharibu nyumba karibia 68 na mashamba 400 katika kijiji hicho cha Ngara. Tunashukuru kwa misaada tunayoendelea kupokea kutoka kwa majirani wema Tanzania na kwingineko, pamoja na huduma za kifedha za ndani na nje ya Malawi. Watu hawana chakula kwani walipoteza mali na vyakula vyao, alisema. Mmoja wa wanufaika aliyetajwa kwa jina la Violet Vinkumbo, mzee wa miaka 82 kutoka kijiji cha Maxwell kilichopo eneo hilo, naye amepongeza juhudi zinazoendelea za utoaji wa misaada kutoka kwa nchi marafiki na mashirika mengine yanayotoa misaada. Anasema maafa yanapokupata unapunguzwa.
na unakuwa ombaomba kwa sababu unatakiwa kuanza upya, alisema. Mjumbe wa kamati ya ulinzi ya raia ya wilaya ya Karoga, Aaron Mwenilupembe, amesema serikali inatekeleza wajibu wake katika kuwahudumia watu walioathirika. Mjumbe huyo amesema hata hivyo serikali imezidiwa, kwa hivyo inahitaji washirika watoe misaada kama vile huduma za kifedha ili kujaza mapengo yaliyobaki, amesema. Baadhi ya mashirika yametajwa kutoa vifaa ambavyo ni pamoja na mifuko ya unga wa mahindi, chumvi, soya, ndoo na sabuni. Kwa mujibu wa Luteni Kanali Gaudentius Ilonda, ambaye pia ni kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa Jeshi la Wananchi JWTZ, amesema helikopta 2 zimetolewa na serikali na zimekabidhiwa kwa serikali ya Malawi. Aidha, amesema kuwa wanatarajia shehena ya chakula kiasi cha tani 1000 za unga, mahema zitasafirishwa kupelekwa nchini Malawi. Kadhalika ameongeza kuwa tani 90 zitavuka mpaka kwenda Malawi kila siku. Misaada mingine ni pamoja na mablanketi 6,000, mahema 50 ambayo JWTZ itapeleka yakitokea jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa shirika la kimataifa la UNICEF limesema litatoa usaidizi wa kiufundi kwa serikali ya Malawi ili kuhakikisha msaada huo unawafikia wale wanaohitaji zaidi na wale walio katika hatari ya kutumbukia kwenye umasikini mkubwa zaidi. Kulingana na idara ya masuala ya kukabiliana na maafa, vimbunga vilivyoathiri katika watu milioni 1 katika wilaya 16 vimesababisha raia karibia 190,429 kuyahama makazi yao, ambapo wengi wameuawa na wengine kujeruhiwa, lakini pia bado idadi kamili haikutajwa kutokana na kwamba bado kila siku maeneo mengine ambayo yanazidi kukumbwa na mafuriko raia wanazidi kupoteza maisha. Haikuwa rahisi kuinuka kutokana na uharibifu uliosababishwa na mvua kubwa na upepo ambao uliendelea kwa siku mbili. Nyumba niliyojenga kwa kutumia pesa za kijamii za kila mwezi ilibomoka na mali zote zikaharibiwa kwa usiku mmoja, anasimulia moja ya raia kutoka nchini Malawi ambao wamekumbwa na janga hilo la mafuriko lililosababishwa na kimbunga Freddy. Wenyeji na kamati zao, wafanyakazi waliokuwa mstari wa mbele wakati wa dharura, waliona ni rahisi kuondoa upendeleo kwa sababu wanafahamu hali ya maisha iliyopo nchini Malawi. Mabaraza mbalimbali yanaendelea kukagua majina na yanaendelea kutambua kupitia ulengaji wa kijamii kwenye mfumo wa taarifa za usimamizi wa dharura ambao hupanga kaya kulingana na vigezo maalum, ikiwa ni pamoja na hali ya makazi, usalama wa chakula na wanachama na wale wenye ulemavu. Mtazamaji wa The Hill TV, hayo ndiyo ambayo yanajiri kwa sasa. Ni wazi Tanzania ikiwa sehemu ama moja kati ya nchi marafiki na Malawi imeona hakuna namna isipokuwa kutoa msaada wake kwa nchi hiyo ili kuwasaidia raia waliokumbwa na mafuriko ambayo yamesababisha vifo pamoja na wengi kuyahama makazi yao. Mimi ni Adamu Hussein Chauya, nikusihi uendelee kulike, kucomment lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kila kukicha za ndani na za nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Shukrani sana kwa kuwa nasi, endelea kutufuatilia.